Mtu yeyote ambaye unamuona amedumu kwenye eneo fulani la uchumi, fahamu kuwa kuna sheria alizitii. Jana nilikwambia kuna sheria za kila aina. Yaani maombi yana sheria zake, kilimo kina sheria zake, kila jambo lina sheria zake. Kuishi kwa wanadamu kuna sheria zake, kuendelea kuna sheria zake, kufanikiwa kuna sheria zake, uchumi una sheria zake. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote amedumu kwenye uchumi, yani unamuonaga tu ana hela, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ana hela. Mwaka wa 10 huyu unamuonaga tu yeye yuko kwenye viwango vile vile, maisha yale yale, kuna sheria anazitii. Usipojua sheria ya fedha, fedha haiwezi ikakaa mikononi mwako hata kama itakuja. Kwani kuna watu walipata pesa ngapi lakini ziliondoka mikononi mwao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui sheria ya fedha. Yaani fedha ina sheria zake, ina taratibu zake ili iendelee kudumu kwenye mikono yako. Wakati mwingine Mungu anakupa pesa kwa ajili ya miradi yako, ya biashara zako, na wakati mwingine Mungu anakupa pesa kwa ajili ya kula. Sasa wanadamu wengi ambao hawajui sheria ya fedha wanafikiri kila fedha ni ya tumboni, kila fedha ni ya kutafuna. Hebu sema kutafuna. Unaweza ukapewa pesa ya mtaji yakaingia ya kuingia ukatafuna. Utajiri sio fedha, utajiri ni mawazo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hata itokee serikali ije igawe milioni 50 50 kwa kila Mtanzania, matajiri watabaki kuwa matajiri na masikini watabaki kuwa masikini. Masikini watakula hela zote, hiyo milioni 50 yote itaisha, kwa sababu yeye hana mawazo ya kuendeleza ile pesa, ana mawazo ya kula ile pesa. Hana mawazo ya kitajiri, ana mawazo ya kimaskini. Yaani umaskini uko kwenye mawazo ya mtu na utajiri uko kwenye mawazo ya mtu. Inawezekana kuna mtu unanisikia siku ya leo unaishi maisha ya kimaskini lakini mawazo yako ni tajiri. Na inawezekana kuna mtu unanisikia siku ya leo unaishi maisha ya kitajiri lakini mawazo yako ni ya kimaskini. Kuna utajiri wa kurithishwa mali. Unamkumbuka mwanampotevu alimwambia baba yake, nipe sehemu ya mali nayo niangukia nikatumie, sio nikazalishe. Hebu sema nikatumie, sio nikazalishe. Mwambie jirani yako sio nikazalishe. Mwambie sio nikafanyie biashara. Mwambie nikatumie. Mwambie nikazifyeke. Alikuwa ni ana utajiri ambao ulikuwa mikononi mwa baba yake na kimsingi ilikuwa haki yake, lakini alikuwa na utajiri, lakini alikuwa na mawazo ya kimaskini. Maskini siku zote huwa wanawaza kila kinachoingia kwenye mikono yao ni cha kukila. Tajiri siku zote anawaza kila kinachoingia kwenye mikono yake ni cha kukiendeleza. Kwa hiyo matajiri, hata Biblia imeandika matajiri watakuwepo siku zote na masikini watakuwepo siku zote. Na mimi ninakuombea kuanzia leo, mawazo na fikra za kitajiri ziingie kwenye moyo wako kwa jina la Yesu. Baraka zinazokuja mikononi mwako ziwe endelevu kwa jina la Yesu. Pesa zinazokuja mikononi mwako ziwe endelevu kwa jina la Yesu. Pesa zitakazokuja kwenye mikono yako ziwe mbegu kwa jina la Yesu. Ziwe ni mbegu za kupanda zitakazoleta pesa zingine ambazo zitasababisha pesa zisiondoke mikononi mwako, pesa zisikauke mikononi mwako, ziwe zinazunguka mikononi mwako, zinazaliana, zinazalishwa, zinazalishwa, zinazalishwa. Mikono yako isikaukiwe na pesa kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai.